Kila Jumamosi majira na nyakati kama hizi huwa tunakutana kupitia Clouds FM saa 9 mpaka saa 10, lakini pia unaweza ukatuona kwa nyakati zingine zozote kupitia YouTube channel inaitwa SNS. Na mahali hapa hatuna vitu vingi sana, lakini tuna vitu vizito, na hivi vitu vizito huwa vinatusaidia kwa ajili ya kubadilisha mitazamo yetu na kutufanya tuweze kuendelea mbele zaidi. Nazungumza habari ya Chimbo, Chimbo School of Thought. Tunapiga story na kila kitu inakuwa kizuri zaidi. Henry bana amekuwa na majukumu mengi, kwa hiyo leo atakosa, lakini tunaamini kiroho kiroho tuko na Henry na anatufuatilia na inakuwa kila kitu kizuri zaidi. Kama labda kwa mara ya kwanza leo unaungana na sisi, Chimbo School of Thought ina vyumba vinne. Chumba cha kwanza Utaifa, chumba cha pili Nywila, chumba cha tatu Mastermind na chumba cha nne kinaitwa Chimbo Wrap Up, ambapo tunaweza kupata vitu vile vitatu kwa ajili ya kumalizia mambo yanakuwa mengine mazuri zaidi. Kwa hiyo asante kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi ili kila kitu kiweze kuwa kizuri zaidi. Leo bwana tutapiga story na watu ambao kiasi kwamba utafurahi zaidi na kila kitu kwa kizuri. Kuna mtu mmoja bwana anaitwa HK2. Kwa wale wenye umri kama kwangu kusema HK2 wanaweza kuwa wanaelewa. Kwa kuna HK2, kwa kuna HK1, na ilikuwa ni nzuri zaidi na mambo mengine kaa vizuri sana. Kwa hiyo mimi kabla sijamkaribisha, kabla sijapiga naye story, naomba waite waambie tu watu kutoka sehemu zingine zote kwamba bwana Harris Kapiga, Henry Mwinuka, Jordan Senye, hawa watu wako tayari kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kizuri sana sana sana. Kwa maana hiyo basi karibu sana ili tuendelee kuwa pamoja kwenye Chimbo School of Thought. Unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii yote. Twitter, sio Twitter, siku hizi ni X, Chimbo School of Thought, lakini kwenye Facebook Chimbo School of Thought, kwenye Instagram Chimbo School of Thought, na kwenye YouTube channel SNS unaweza ukatuona na ikawa mambo mengine mazuri zaidi. Mimi naitwa mtangazaji, mchungaji, msomi Harris Kapiga. Karibu sana. Chumba cha kwanza kama nilivyokuwa nakwambia, kuna nyumba yetu nzuri kubwa ambayo unachagua chumba cha kuingia, na kila chumba ambacho kiingia unapata kitu. Tukisema chimbo tunamaanisha ni mahali ambapo kuna vitu vya thamani huwa vinachimbwa. Imagine kila mtu akiingia kwenye chimbo inategemea na uwezo wake na mashine yake na nini anakitaka. Kuna wengine wanaishia na makinikinia wakaondoka, wengine kuna ule mchanga wa nje tu wanausaidia pale, lakini kuna wengine wanaingia ndani wanapata almasi, wanapata dhahabu ambazo zinawasaidia, wanaweza kaingilia wakaendelea mbele zaidi na maisha yao. Sasa wewe leo sijui unachagua kuondoka na nini, lakini mimi ningekushauri uondoke na dhahabu kama tuko kwenye machimbo ya dhahabu, kama tuko kwenye machimbo ya almasi uondoke na almasi, kama tuko kwenye machimbo ya tanzanite ondoka na donge lako ile kubwa, alafu uweze kuendelea mbele. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Habari za siku nyingi.
Njema.
Mambo yamekuwa mambo yamekuwa maisha.
Maisha yana ramani ya maisha, Mungu anajua namna ya kuiweka. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Mungu, anaongoza namna ambavyo anajua. Wakati mwingine mawazo yetu yanakuwa tofauti na vile ambavyo Mungu anavyo. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu, Mungu anayapeleka kule ambapo yeye anataka.
Okay.
Na yeye kwa sababu anajua future yetu vizuri kuliko tunavyoijua sisi.
Okay.
Kwa hiyo una relax, maisha yanaenda.
Naendelea vizuri. Wakati uko Galanos.
Bwana.
Ulishawahi kufikiri kwamba kuna siku jina lako lingeweza kuwa kati ya wateule wa rais na likatangazwa kwenye vyombo vyovyote ambavyo vinavyohusika by that time kwamba Hudson Kamoga ni kati ya wateule walioteuliwa kwa ajili ya kufanya 1, 2, 3? Kwa hiyo nazungumza habari za mwaka huko wakati wa Galanos. Ulishawahi kufikiria?
Nikiwa ukizungumzia Galanos unazungumza miaka ya 94 mpaka 97.
Yes.
Nilikuwa kadonyo sana. Yaani kadogo.
Kadogo.
Nilikuwa nimeanza shule nilipoingia form 1, ni mmoja kati ya wale form 1 wadogo wadogo. Na sikuwahi kuota kwamba ni hicho unachokifikiria. Sikuwahi kukiwaza. Na sikuwahi kukiona.
Okay.
Lakini katika udogo ule wa kukua na nini, nilikuwa namwambia mama, mama, mimi napenda sana kuendesha gari.
Hiyo ndio ilikuwa ni bonge la ndoto yako hapo.
Nataka niwe naendesha gari. Akasema, mama akasema hivi, wewe Usiote kuendesha gari, ota kuendeshwa.
Chi. For real? Kwa mama alikuwa anaona.
Zamani sana.
Nafikiri mama alikuwa anaona.
Sasa sije, yes.
Sio kwa anaona kitu gani. I wish angekuwepo. Tumuulize hapa alikuwa anaona nini?
Kwa sababu kwenye kwanza alisema nafikiri kwenye familia yenyewe tulikotoka hakuna hiyo mtu ambaye amewahi kuwa namna hiyo. Aliyewahi kuteuliwa, hayupo. Koo mzima ukiuzungumza ukitazama.
Tunahitaji sadaka ya ukombozi.
Kwa hiyo hakuna. Kwa hiyo hamna mambo ya Mungu huwa Mungu hajali sana background. Ila anajali sana alichokiinvest kwako. Ndicho alicho deposit katika maisha yako, yeye ndicho anachokiangalia, sio background ya familia uliyotokea. Sababu kama Mungu angekuwa anaangalia background, kuna watu wengi sana tusingekuwa na nafasi.
Kabisa.
Tusingepata kutoboa, yani tusingepata kufikirika au hata kusikika duniani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho sikuwahi kukiwaza.
Ulikuwa kukiwaza, lakini kama kimetokea.
Sikuwahi.
Tutapiga story nyingi sana na atasema jina lake, naomba nisimseme sana. Atasema mwenyewe jina lake, nitamuuliza wakati. Lakini kwa sababu tuko kwenye chumba cha utaifa, nitaka nifahamu kitu kimoja ambacho utakisema sasa.
Naam. Naam.
Nikifumba macho naona Kilimatinde Singida. Nikifumba macho naona Kange Primary School.
Naam.
Nikifumba macho naona Galanus Secondary School.
Naam.
Naona MAM, Saltel, CBE, PPR, Amana, Tumaini University, Clouds TV, Kelele Series, Mkurugenzi Mbulu, na mambo mengine mengi.
Naam. Umenitembeza kwenye vituo vya maisha yangu.
Hapo na ndicho nilikuwa nakitaka. Yaani hicho ndio nilikuwa nakitaka. Sasa baada ya kuwa nimetembea kwenye vituo vya maisha yako, sasa wewe kama mtu ambaye sasa hivi umefanikiwa, mimi kwangu nakuwa umefanikiwa sana, unaweza ukakumbuka katika hivyo vituo vya maisha yako kuna kosa lolote ulilofanya na unatamani vijana wa Kitanzania, tuko kwenye chumba cha utaifa sasa, vijana wa Kitanzania ambao pia wana vituo vya kwao vingi vingi, labda waambie no, hapa mimi waga nawaambiaga vijana wengi kwamba mimi katika kosa ambalo nilifanya, hela ya kwanza nilipata, hela ya kwanza kabisa ambayo nimeipata hela nyingi, nafikiri ilikuwa ni milioni 10 ambayo nilikuwa nimekopeshwa.
Yeah.
Hela ya kwanza nilipata wakati huo ndio kwanza nina mtoto mmoja. Kitu cha kwanza kichwani nikaanza kwenda kununua gari. Yaani makosa ambaye huwa nawaambia vijana siku zote, nikanunua gari milioni 6. Simuona mwanangu, gari yangu ya kwanza Suzuki ya kwanza kidem cha Mchina. Kifupi hivi kimekatwa pa.
Akijua.
Unakijua. Sasa ile gari baada ya kununua kwa milioni 6 mzee, ikakaa miaka miwili ika depreciate. Ilivyoanza kuleta ubovu, na maana ukuwa ukiweka ufunguo alafu ukifika sehemu unataka umezima, alafu unatoa ufunguo, gari inalia. Inawaka. Ya maana haizimi. Alafu nikaiuza milioni. Umeelewa?
Ukauza milioni 1.
Hey. Lakini wakati huo mahali ambako nilikwenda nikanunua kiwanja cha milioni 1, ambapo kama ningeweza kuwa na ufahamu mzuri ningenunua viwanja 10 au 6 basi. Hapo ndipo mahali leo naishi na thamani imepanda juu sana. Hilo ni kati ya kosa ambayo nililifanya kwenye maisha yangu, singetamani mtu mwingine afanye afanye. Sasa wewe kwenye vituo vyako vya maisha, wakati tunazungumza na vijana wa Kitanzania, Chimbo School of Thought, katika hizo safari huenda pia na kuna kosa leo ulifanya, kama ungetaka tu tuambie vijana wasipite huko
Mimi kosa ni mengi.
ya kutosha
Yaani ya kutosha. Makosa ambayo nimefanya katika vituo vyote hivyo ni vingi sana.
vya maisha.
Lakini ukifanya kwa ujumla wake ni makosa ambayo niliyafanya kutokujua nini cha kufanya wakati gani.
Okay.
Wakati ambapo nilitakiwa nisome kwa bidii, ni concentrate na shule, sikufanya hivyo kwa kiwango ambacho nilitakiwa nikifanya. Kwa hiyo nimekuta kwamba ule muda ambao nilikuwa natakiwa niipe familia, nimekuja kuipa elimu.
Kama umechelewa, kuipa elimu.
Umeona?
Okay.
Badala ya kuconcentrate na familia, kukaa na watoto na familia, na kuja kuconcentrate na shule. Kwa hiyo nimewapunja muda mwingi sana watoto na familia. Lakini ningefanya yes, na watoto wawili, na Daniel.
Familia unamaanisha Monica na watoto Daudi pamoja na Daniela. Okay.
Kwa hiyo ningefanya shule kwa wakati wake,
Oh.
ningefanya mambo ya familia kwa wakati wake. Kwa hiyo hilo ndio kosa ambalo
Nimekuelewa vizuri sana.
nalisema siku zote. Inawezekana nilifanya kosa la kuoa mapema. Inawezekana.
Inawezekana kabisa. Kwa sababu ulikuwa bado kuna vitu hujavikamilisha.
Inawezekana kabisa. Mimi nimeoa na miaka 26.
Kweli.
Seriously?
Umeona miaka 26. Mtoto wangu wa kwanza miaka 18.
Man, that was too early. That was too early.
Kwa hiyo unajikuta sasa una muda ambao nina spend na familia unakuwa ni mdogo kwa sababu natakiwa ni spend kwenye shule. Nisome. Lakini ningesema no, nimalize kwanza masuala ya shule. Nimalize shule alafu nije kwenye familia.
Kwenye familia.
Na labda ningefanya kwa ubora zaidi, lakini uzuri ni kwamba katika makosa Mungu pia huwa yupo.
Kwenye familia. Kabisa.
Yaani Mungu akiwa na mpango wako anatumia yale yale makosa yako kukufundisha na kukuweka pale ambapo anataka yeye kuwa. Kwa sababu nikisema hivyo bado kuna watu ambao katika makosa hayo ndio nilikutana nao na ndio walinifanya nikawa nilivyo.
Okay. Hivi ulivyo.
Kwa hiyo unajikuta kwamba hata makosa ya makosa ni kosa kukosea usijifunze.
Kwa ni bora ukosee ujifunze.
Ni heri ukosee ujifunze, ili kwamba kuwasaidia wengine waliokosea ambao watakuja mbele yako.
Okay.
Naamini mtoto wangu hatafanya makosa ambayo nimekosa, kwa sababu nikimwangalia namwambia hii sasa hivi ni wakati wa hiki, sasa hivi ni wakati wa hiki.
Uliyofanya.
Kwa hiyo wakati ninaendelea kukua nimekuwa na adjust mwenyewe kwamba I do the right time, I'm the right thing at the right time.
Okay.
Hiyo ndo kosa ambalo nawezekana nimelifanya.
Ambaye amefanya. Asante sana. Hii ni Chimbo School of Thoughts. Tunaendelea kupiga story. Hudson Stanley Kamoga ni nani?
Kumsema Hudson Stanley Kamoga ni nani? Naweza tukachukua muda wa kipindi kizima.
Sawa.
Lakini shortly ni baba mwenye familia na watoto wawili.
Okay. Wawili wachache sana lakini.
Wachache nategemea. Unategemea na uchache upi?
Wawili babu. Wangekuwa watano.
Na tuko 8.
Kwenye kwani mko ngapi? Si mko watano sita.
Kwenye familia tuko 8, mimi ni mtoto wa 5.
Alafu unakuja na wawili. Kuna mayai kule umeyapunja sana. Sasa kae napiga kelele kule Hudson.
Lakini wakati mwingine ni unajua Mungu ametupa watoto wengi sana, lakini ametupa hekima ya namna ya kuwaleta duniani.
Sana. True that. Okay, true that.
Kwa hiyo ile busara na uwezo
Yeah.
wa kujua nini natakiwa kufanya ni muhimu sana.
Okay. Good.
Kuna hekima moja nasema, kujisikia unataka kwenda haja, hiyo ni akili nzuri kabisa, ila wapi ni utoe haja hiyo sasa ni busara na hekima.
Akili nzuri kabisa.
Sio kwa sababu wetu umesikia tu unataka kwenda haja basi popote panafaa.
Haja wote kaenda. Lazima utafute sehemu za faragha.
Utaratibu sasa upo. Kwa hiyo kwa sababu tuna watoto wengi viunoni na mayai ya kina mama yapo, haimaanishi sasa wewe ndio walete tu wakati unapopata nafasi.
Okay.
Hapana.
Ay, amechekesha sana. Basi sawa. Kwa hiyo ulikuwa unaendelea kusema ni baba mwenye familia na watoto wawili, mimi nika interact pale.
Baba wa familia, ni mtu mwenye mapenzi na nchi ya Tanzania ya kwangu.
Okay.
Najisikia fahari kuzaliwa Tanzania.
Okay.
Nina vision na maono ambayo nataka kuyatekeleza na kuyatimiza katika nchi yangu wakati nikiwa hai. Na nimependa namna ambavyo mnasema moto yenu kwamba ni kipindi ambacho kinataka kuweka alama hata kama hatupo, watu wajifunze kutoka kwetu, which is huwa natamani kwamba kuna vitu ambavyo natamani mtoto wangu aseme, I am proud I had a dad.
Kabisa.
Nilikuwa na baba alinielekeza katika njia zinazostahili.
Kuna baba. Okay.
Kwa hiyo nina vitu vingi.
Asante.
Kwa hiyo naweza nikaishia
Chimbo School of Thoughts, niko na Hudson huyu anaitwa HK2.
HK1, HK2.
Mimi nilikuwa naitwa HK1. So kwa hiyo kama HK2 hayupo na maana HK1 haipo.
Ni kabisa.
Ni kabisa kabisa.
Inabaki HK2.
Inabaki HK. Naomba sasa kwenye utaifa, wakati tunamaliza maliza hapa kwenye utaifa, Hudson, wewe kama kijana ambaye nimetaja vituo vyako vingi vya maisha, ungetamani kuona miaka 20, miaka 30, miaka 50, if not miaka 100 inayokuja, taifa la Tanzania linakuwaje, hasa kwenye habari ya kwamba siku hizi ukimsifia mtu unaonekana wewe chawa? Nimekuzunguka, nimerudi, nimekuweka kati pa. Yaani sasa hivi ukimsifia mtu kusema Hudson Kamoga amesoma vizuri, anafanya vizuri, Haris chawa.
Ciao.
Sasa unaona nini kwenye miaka miwili, mitatu, 10, 20 nayo, hasa kwa vijana wa Tanzania, utusaidie kutubadilishia mtazamo wetu pale?
Kwanza ninaiona Tanzania ambayo ni kubwa mno, ambayo ni economically very stable na ni kimbilio la nchi nyingi za Afrika.
Okay. Good. Good.
Kwa sababu ukitaka kuona Wapi unaenda, angalia unafanya nini leo. Kwa hiyo nikiangalia vitu vinavyofanywa na nchi leo, naiona Tanzania ambayo economically powerful baadaye. Ni nchi yenye nguvu za kiuchumi baadaye kwa sababu ya geopolitical ya kwetu, kwa maana ya namna ambavyo Mungu ametuweka kama Tanzania kwenye dunia, kwa maana zile rasilimali zetu za asili na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ninaiona Tanzania ni nchi ambayo ni nchi kubwa sana kiuchumi na nchi kimbilio kwa nchi nyingi zinazotuzunguka. Lakini kwa maana hiyo nikiiona ikiinuka sana, na ninaona vijana ambao ni very potential. Tanzania kiukweli ukiitazama na nchi zinazotuzunguka ina vijana ambao wako very smart. Inawezekana kitu kimoja ambacho inawezekana kikawa kinapungua ni aggressiveness, ule uthubutu wa kufanya mambo, kusukuma vitu vitokee.
Okay. Kwa kusukuma vitu viendelee.
Ukimwona kijana unaweza kumwona mkimya sana, lakini akianza kuongea unaona ana akili nyingi sana. Lakini tumeprove namna hiyo hata vijana wetu ambao wanaenda kusoma nje kwenye ukanda wetu wa East Africa wanafanya vizuri sana sana, nchi Ulaya, Marekani, Canada, kote wanakoenda kufanya.
Sana. Okay.
Tunao vijana kwenye makampuni makubwa ya ndege, makampuni makubwa ya IT na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu ametujalia IQ kubwa sana wa Tanzania kuliko nchi nyingi zinazotuzunguka za East Africa.
Wabongo. Okay.
Changamoto huwa tunadhani kujua Kiingereza ni akili. Yaani mtu anayejua Kiingereza tuna tendi ya kumfikiria kwamba ana akili au ana IQ kubwa kuliko ambaye hajui Kiingereza.
Ana akili.
Kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo ukimwona mtu anaongea Kiingereza kingi,
Oh, you know what? You know what?
sasa unasema mtu ananyong'onyea, anarudi chini, anajua jambo kwa namna ambavyo analijua, anaona huyu anavyoliongea sivyo, ila namna ya kulileta sasa Kiingereza anaona litaleta ushida, na naona anaogopa kuchekwa.
Yeah. Okay. Yeah. Anaona du. Lakini oh, yeah.
Tanzania tunaogopa sana kuonekana nimeshindwa.
Kuchekwa.
Kwa hiyo ili nisionekane nimeshindwa na nyamaza. Kuna mtu mmoja nilikuwa tunaongea naye, mdada, bahati mbaya sana, anaongea Kiingereza sana.
Tunza hekima.
Nikamwambia tatizo lenu mnadhani nyinyi kujua Kiingereza mna akili kuliko sisi. Alichukia na sijui kama amewahi kunipenda tena.
Kwa sababu ya yes no, yes no nyingi.
Nikamwambia yes, nikamwambia huna akili ila kiukweli unajua Kiingereza.
Ah, that was too deep.
It was kwa sababu nilifika mahala ya kukeleka, kufika kiwango cha juu kabisa.
Kwa sababu akitaka kuexpress alisema Kiingereza afu nyinyi hamwezi.
Alafu sasa ana bahati mbaya na watu wengine wanaosikiliza wanaona kama ana lakini mtu mwingine wa kawaida akielieleza jambo Kiswahili wanaona ninafikiri ni sawa. Kwa hiyo mimi naona hiyo potential ya Watanzania, na Watanzania ni watundu sana. Angalia kwa maana ya kufanya vizuri. Angalia tu kwenye mambo mengi. Sasa hivi ukiangalia hata majirani zetu wengi wanaanza kuona potential ya Tanzania kuwa giant. Na Watanzania wanafanya vizuri. Go to vipaji kwa maana ya wasanii, wacheza mpira, all that, waimbaji, angalia wanavyofanya vizuri.
Okay. Waimbaji, waigizaji.
Waangalia kwenye mpira tunafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ametujalia Watanzania kwenye in terms of vipaji, in terms of kwa maana ya akili.
Akili.
Labda changamoto inakuja sasa management ya haya yote. Management ya kipaji ulicho nacho, management ya akili ulionayo, kwa sababu whatever you can't manage you lose it.
Ungekuwa nayo. Of course.
Usipokimnua namna ya kukimanage utakipoteza na kitakuwa hakina thamani.
Unakipoteza kabisa kabisa.
Kwa hiyo nadhani kuna muhimu sana sana ya huku shuleni na wapi kufundishwa namna ya kumanage mwenyewe, self management.
Vitu tulivyokuwa navyo. Okay.
Bahati mbaya ni kwa sababu watu hawakuandaliwa kuwa fame na kuja, yani hajaandaliwa kumiliki na yes, ule fame.
Kuwa umaarufu
Akishakuwa maarufu anapotea.
anapotea.
Hajajiandaa kuwa na hela, akiwa na hela anapotea.
Anapotea.
Kwa hiyo kuna muhimu wa kuwekeza kwenye self management, kuna umuhimu wa kuwekeza kwenye utaifa. Nchi zozote ambazo leo hii unaona zimefanikiwa na ni wakubwa, watu wao wamewekeza sana kwenye utaifa. Anapoingia shuleni anakuwa so much exposed kwenye nchi yake.
Kuliko nchi zingine.
Yani ukimtajia maeneo mbalimbali anajua Singida kuna nini, Tanga kuna nini. Anaijua nchi yake vizuri mno kuliko nchi nyingine.
Anatengeneza mapenzi mazito kuanzia mtoto na nchi yake.
Sawa.
Bendera iko so exposed everywhere.
Okay.
Kwa hiyo mtu unaanza kujenga ule uzalendo, upendo wa nchi yake. Kwa hiyo hata akianza hivi vipaji vyake vikianza kuchanua, anaanza kuwaza kuwekeza kwenye nchi yake.
Okay.
Kwa hiyo nchi inaenda.
Naendelea mbele. Tumalize na swali langu bado hujaniambia. Ile la ukimsifia mtu una uchawa.
Lipi tena? Bwana, unajua hili bahati mbaya sana.
Utusaidie hapo. Tunaanza kuogopa hata kuwasifia watu.
Bahati mbaya sana hili neno, huyu mtu aliyeleta hii concept ya chawa ametukosea sana.
Chawa. Si ilitoka wapi?
Ametukosea sana. Kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani ambaye hatiwi moyo kufanya vizuri zaidi bila kusifiwa. Iwe baba nyumbani, iwe mke.
Iwe mama.
Ukitaka mke wako afanye vizuri, msifie tu, chakula ni kizuri.
Kwa hiyo unaona kuwa chawa mke wako.
Kwa sababu mimi nikifika nyumbani ili mapenzi yanoge, nitasema aisee, nashukuru chakula ni kizuri. Kama amefanya vizuri, garden iko vizuri, kitanda sasa kimetandikwa vizuri, watoto nyumbani ili wa perform vizuri.
Wasafi wamekogeshwa vizuri.
Yes, hivyo watoto wa perform vizuri. Akija atasema very nice boy, you have done well. Baba nyumbani, watoto na sifa ni sehemu, kusifia mtu ni sehemu ya ungwana, ni sehemu ya kwamba kuona huyu mtu amestaharabika, to appreciate someone. Mtu yoyote ambaye hawezi kuappreciate ana tatizo la ugonjwa wa akili. Mtu ambaye ana uwezo kuappreciate mtu mwingine, huyu amekomaa sana kifikra, kwa sababu hata nyumbani watoto wanajua wewe ni majukumu yako kulipa ada, kutoa chakula.
Of course.
Mtoto akimaliza kula nyumbani anasema nini? Mama asante.
Asante. Asante baba.
Asante baba, asante mama.
Asante mama.
Umemrudia nasema mama asante. Baba, kushukuru haimaanishi kwamba na mimi yule mtoto ni si chawa, si niko lide gani. Lakini haimaanishi kwamba kwanza chawa tu wenyewe definition yake ni mbaya sana.
Mbaya sana.
Chawa ni kitu ambalo linanyonya.
Anakaa kwenye uchafu.
Kwa hiyo ukimwona mtu ni chawa, tafsiri yake sasa chawa anayekuja kukusifia kinafiki,
Kamdudu kachafu. Ndio tumuite chawa.
huyo ndo tumuita chawa. Anakuja kusema hivi, Haris umependeza sana. Mwanangu umependeza sana sasa. Sasa mwanangu hebu una buku hapa. Kwa maana ya kwamba zile sifa zilikuwa sio sifa, ila ni rushwa.
Zile sifa kwa kuna kitu nyuma. Sio za ukweli.
Rushwa, sifa zinakuwa mbaya pale ambapo mtu anakusifia ili kupata kitu kutoka kwako, apate fadhila, apate cheo, apate hela.
Okay. Jambo lake.
Sasa huyo ni zaidi ya chawa, huyo ni kupe kabisa.
Watu si kama wanajua kupe. Jamani, kupe anakaa kwenye ng'ombe. Inaweza kama mko mjini hamjui kupe ni nani. Kupe ni mdudu fulani hivi anakaa kwenye ng'ombe, hatoki, ananyonya mpaka damu, anaweza kapasuka mwenyewe.
Anakaa kwenye ng'ombe na atoki, ananyonya damu. Sasa wale ni wabaya sana. Sasa wanawafanya ili neno, wanahofisha watu ambao genuinely wanaona mambo yanakwenda hivi.
Mazuri
Kwa mfano, mimi nilikuwa natumia hata ungetembea vipi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, huwezi kufanya hata miujiza, hata ungekuwa na gari vipi, huwezi kutumia chini ya masaa 4.
uwezi.
Sasa hivi natumia saa 1 na dakika 40. Hivi kusema kwa kweli, we appreciate what the government is doing. Imeturahisishia sana hii adha ya usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na ni miaka mingi.
Na ni miaka mingi hatujawahi kuona kitu kama hicho. Leo kuna mwendo kasi train.
Eti leo kuna mwendo kasi train, mtu anakuja sasa chawa, ana tatizo la akili.
Okay, asante sana. Chimbo School of Thoughts, hii ni nukuu kutoka kwa Hudson Stanley Kamoga kwamba kama wewe huwezi kusifia vitu vya ukweli, una tatizo la afya ya akili. Kwa sababu inakuwaje mtoto wako unapomnunulia chakula anasema asante na kuambia baba umependeza? Sio kwamba anatafuta kitu chochote kwako, ni kwa sababu ameona kweli umependeza. Kwa hiyo na sisi kwenye utaifa, wakati tunamaliza hapo, kutokana na hiyo kwamba tujifunze Watanzania. Hudson Kamoga anapoona kwamba ameona kwamba Watanzania tuna akili sana, Watanzania tuna uwezo mkubwa sana. Tunachotakiwa kufanya vijana wa Tanzania, muwe na nguvu ya kuwa wabishi kidogo, msukume vitu viweze kuendelea mbele na viweze kutokea. Number 1 kwenye utaifa. Lakini la pili, kumsifia mtu kwenye kitu alichokifanya sio dhambi. Kifanya, msifie. Na kujikausha kausha kwenye vitu vizuri ambavyo vimefanywa, aidha kwenye serikali, kwenye shirika la kwako, nyumbani kwenu, kwa besti zako, basi ukiwa unasifia wewe moyo wako tu mbaya. Mimi naitwa Haris Kapiga.
Chimbo School of Thoughts, naitwa Harris Kapiga, kama nilivyokuambia Harris Kapiga, mtangazaji, mchungaji, msomi. Tumegombana sana na Henry, nikasema bahati nzuri hakuna sheria yoyote ambayo inasema mawakili lazima wajiite wakili wasomi, wanajiita wakili wasomi. Lakini tumeangalia kuona kwamba mtu yote ambaye mwenye taaluma anaweza kufanya, anaweza tukamuita msomi. Kuweza kumuita mkulima msomi. Yaani leo nimetafuta kesi.
Mkulima msomi.
Mkulima msomi, mtangazaji msomi, MC msomi, unaweza kusema mkurugenzi msomi, unaweza kusema mfugaji msomi. Kwa hiyo hii niacheni tu nitumie.
Kwa mfano mfugaji amesoma kwenye eneo lake na anafuga anafanya, kwani kuitwa mfugaji msomi ni
Ndio hicho sasa mimi ndo napambana nacho hapa mwanangu siku zote kwamba tusiachie tu akili msomi, tuanze kusema kwamba mwalimu msomi.
au labda ina maana nyingine, sio usomi wa kusoma.
Tulipita kisheria tukaona, yani ina wakati ni mtu ambaye yuko amejifunza learned, lakini sote tu we are learned.
Wanaita land.
Kwa hiyo mimi naamua kubadilisha upepo.
Atafuta kesi.
Na kwa sababu nakaga na mwanasheria hapa atanitetea wakinishika. Hii ni Chimbo School of Thought. Niko na anaitwa Hudson Stanley Kamoga, lakini watu wengi tunafahamu kama Hudson Kamoga, ambaye tumepiga naye story kwenye Utaifa chumba cha kwanza. Sasa chumba cha pili kwenye Chimbo School of Thought kinaitwa Nywila. Nywila tunamaanisha ni passwords au ni zile namba. Mimi nikitaka simu yangu niifungue hapa, kuna namba ambazo nazijua mimi tu, au labda na mtu ambaye namwamini, naweza nikabonyeza nikakuta nikaingia ndani kwenye simu na nikaanza kuangalia mambo mengine yameendelea. Nimeona katika vitu vyako vya maisha ni mtu ambaye umejaribu kufanya vitu vingi sana.
Yeah.
Kitu cha kwanza ambacho kimeniimpress kile cha Early Childhood Education cha kufundisha watoto, sawa. Lakini cha pili kilichoniimpress sana kwenye kufundisha watoto, uka diverse, ukaingia kwenye media. Kwenye media namaanisha no, kabla ya media ukaingia kwenye kituo cha vijana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanakaa vizuri na wakaenda pale. Ni kitu kingine cha tofauti kutoka na watoto. Cha tatu nikakuona kwenye kampuni ya mawasiliano, siku hizi inaitwa Airtel, lakini those days kunaitwa Celtel. Baadaye kingine nimekuona huko kwenye media. Media hapo nikaona kuna Police Power.
Modeling, hujasahau. Sasa tumefanya.
Modeling, bwana, umenikumbusha bwana. Kupiga picha za matangazo zile, na kunyoa vindevu kuviacha hivi hivi, kapiga, nimekuona huko. Alafu baadaye huko nikaona kwenye series ya Kelele kuigiza.
Yes.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo naanza kuona mwalimu, nikaona mtangazaji, nikaona kijana anafanya customer care, nikaona kijana mshauri, nimeona kijana yuko kwenye media na vitu vingine vingi. Sasa katika kufanya hivyo vitu vyote lazima kuna nguvu. Ndio tunataka kuzijua hizo nguvu za kwako. Nini hasa kikufanya una uwezo huo wa kufanya 1, 2, 3? Tuzitaje tu moja moja mpaka muda uweze kuisha. Nini kilikuwa kinakusaidia unafika unapenya?
Asante. Katika umri wa ujana au unapokuwa na unatamani kuwa mtu fulani,
Okay.
unatamani kufanikiwa kwenye maisha, unakuwa na kwanza, kijana ana nguvu. Kwa wale ambao tunaamini kwenye maandiko, kuna maandiko yanasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Sababu good.
Sasa nguvu unaweza kuamua namna ya kuitumia. Ni kuna nguvu ya kimwili, kuna nguvu ya kiakili na una nguvu ya kiroho. Wakati huo huo unakuwa nguvu ya akili, maana yake unakuwa so creative. You can do anything. Kijana sasa hivi anaweza akaamua kuwa chochote kama akiamua yeye kujiumba.
Hapo hapo Hudson. Nywila au password ya kwanza, vijana wote ambaye mnatusikiliza, mnatufuatilia, mtazama, kumbe kwa nguvu ulizokuwa nazo unaweza ukawa chochote ukiamua.
Yes.
Tuendelee.
By then sasa hivi kwa mfano, sasa hivi nikisema nataka kuwa nataka malengo yangu niwe labda askari, labda anasema natamani mimi nataka niwe askari,
IGP kue.
siwezi. Yaani sasa hivi haiwezekani. Sio tu IGP, hata kuwa na nyota moja, hata tu kuniandikisha jeshini, sina.
Kwa nini haiwezekani? Umri umeshaenda.
Siwezekani, hawezi kunikubali.
Unafika kwenye kuandikisha sasa, haya umri wako mimi na 49. Sasa tunakushukuru kwa moyo wako, lakini kiukweli system imekukataa.
Yaani mfumo unaanza kukutema.
Au kaanze form 1.
Ukiwa kijana, maisha yetu yako at the pyramid mode.
Yeah.
At early age unakuwa na fursa ya kufanya mambo mengi sana and to explore na ku-exercise talent zote ambazo Mungu amekupa.
Mengi sana.
You can do this na vyote ukavifanya vizuri. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda, unaanza ku narrow down.
True that.
Vitu vinaanza kupungua vya concentrate.
Kwa hiyo by then wanasema vijana sasa hivi katika kujitafuta.
Okay.
Kwa hiyo nikahisi, nikajua kwamba mimi nilikuwa na watoto na natamani kuwa na watoto.
Ulikuwa na furaha watoto.
Sasa nikasema nikaenda kusoma watoto. Nikasomea watoto, nikafundisha walimu, nikafundisha watoto wadogo kabisa wale nursery.
Mtoto alio, yeah.
A A B B A, this is.
Hopeful David na Daniel wamepata kweli zile za kule uji
Kwa hiyo na kitu kikubwa ambacho mimi nilijifunza kwenye saikolojia ya watoto, unaweza kumdiscipline mtoto bila kutumia fimbo. My two boys ni Devi peke yake ndo anaye kumchapa mara hii mara moja tu.
mara moja. Ambaye ana miaka 18 sasa.
Daniel hajawahi kuonja fimbo yangu hata moja.
Wow.
Lakini very disciplined. Ukimwambia kushoto ni kushoto. Anajua this is the tone baba anamaanisha anachokisema, na sio tu kwa maana ya nyumbani, lakini ulipokuwa exposed shuleni unapata feedback ya discipline ya watoto wako. You feel good.
Okay. Me, I feel good.
Kwa hiyo nywila ya kwanza ni kwamba you can do anything kwa sababu una nguvu.
Ya kwanza ile ilikuwa ni kwamba unaweza kufanya chochote. Cha pili, nywila ya pili ni kwamba muda wetu uliokuwa nayo, maisha yetu yako pyramid, unaweza kusemaje? Yaani kwamba the more unakwenda juu unazidi kubanwa.
Kama mfano wa piramidi, ile piramidi Kiswahili piramidi hivyo, iwe ile pembe tatu hivi ambayo iko juu inakutana, chini zinaachana, zinakuja.
Piramidi si ndio hivyo piramidi Kiswahili hivyo hivyo. Ina ncha hivi. Yeah.
Kwa hiyo juu kunakuwa na vitu vinakuwa vichache kuliko huku chini. Kwa hiyo kijana yoyote anaweza kuwa chochote kwa sababu akitumia nguvu zake alizopewa na Mwenyezi Mungu vizuri. Akiamua kuwekeza kwenye nataka kuwa mwanamuziki anaweza, pamoja na ile talanta alionayo. Hata kama unajua vitu vingi kiasi gani, umri unazidi kupunguza vitu vinavyofanyika.
Unapozidi kwenda true.
Kwa hiyo katika hiyo safari ya kokoto la kitu kingine, heshimu kila unayekutana naye
Kujitafuta. Okay. Nywila hiyo, nywila ya tatu kutoka kwa Hudson Kamoga leo kwenye Chimbo School of Thought. Yeyote unayekutana naye.
ambaye unajua na unaona kabisa ana wanaita kwenye Kiswahili wanasema wanaitaga destiny helpers, eh?
Oh.
Ana kitu fulani.
Msaidizi wa hatima ya maisha yako.
Kwa sababu mimi ukiconnect unawakuta watu. Ukitoka Tanga kuja hapa unamkuta dada yangu. Ukikuta dada yangu unamkuta Moses Bujaga.
Moses yupo.
Unakuta Moses Bujaga, unamkuta Harris Kapiga. Kwa sababu Harris Kapiga ndio aliniunganisha na Praise Power, ndio aliniunganisha na Clouds.
Okay.
Ukipita pale unamkuta Ruge.
Ruge Mutahaba.
Ruge ukipita unakutana na hapa katikati pia kuna Carlos Kilimbai. Hapa baada ya Ruge unamkuta Apostle Nesmo Ndegi. Hapa unamkuta Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 Magufuli the late.
Magu the late.
Unakwenda unakutana sasa huku na watu wengine ambao katika kwa muktadha huu naweza nikashindwa kuwataja, lakini ni watu waliosababisha utoke point moja kwenda nyingine. Lakini moja ni kwa sababu uliprove kwamba kwenye kile ambacho unataka kupeleka unakiweza. Aliona uaminifu wake. Nakumbuka neno moja ambalo sitalisahau kwa Bosi Ruge. Alisema hivi. Alisema, Hudson, nataka kufanya uwe mkubwa.
Oh.
Kwa hiyo acha kufanya mambo ya kitoto. Umeona?
Yeah.
Kwa sababu kwanza siku moja tulikuwa tumekuja nimevaa shati langu la maua maua, sitalisahau.
Unaingia kwenye kipindi.
Nimeingia kwenye kipindi nimefanya ile nashuka ngazi na kutana naye mbele za watu. Sasa umevaa ujinga gani? Njoo. Kwa hiyo ni mtu anakupush kuwa kwamba nataka kila siku asubuhi unapokaa kwenye mbele ya mic, ya kamera, uwe na kitu kipya cha kuongea.
Uende mahali fulani ya kamera.
Ili ni push kusoma zaidi, kuwa oriented in what is going on around in the world. Kwa hiyo nikizungumza issue za Venezuela, nitazungumza kwa at the level ambayo mtu wa kawaida akinisikia anaelewa.
Unazielewa? Asante sana Hudson. Hii ni nywila kwa watangazaji wote. Hudson ameongea, huenda ameongea amepita, lakini mimi nimedaka kitu pale pap. Kama wewe mtangazaji uko online TV, online radio, uko kwenye mainstream, mahali popote, au muongeaji yoyote ambaye unaongea na hadhira wakati wote, hakikisha una kitu kipya ulichokuwa nacho kila siku.
Watu wanasema hivi, watapima uwezo wako wa akili, na hii hasa kwa Interviewers watapima uwezo wako wa akili, sio kwa majibu unayojibu, kwa maswali unayouliza. Watajua huyu mtu ana akili, na watajuaje? Ina maana anasoma, amejiorienti, yani haya maswali
Nataka kunipiga.
no, ndo haya ninayoyaona maswali kwamba mtu kukuuliza na hata kupangilia mpangilio wa kipindi. Unajua hawa watu walikaa, hawakukurupuka asubuhi alfajiri, wameota ndoto za usiku, wakaja na kitu hichi, umeshashiba.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Wameshashiba viazi vya kuchemsha na karanga za kukaanga.
Yes. Sasa ukitazama interviews nyingi zinakosa mvuto kwa sababu maswali yanayoulizwa, unauliza kitu mwenyewe ukijui, hujawahi kukiinterview. Sababu wewe ukiniinterview, you're not interviewing me for yourself. Unaniinterview kwa ajili ya kwa niaba ya Watanzania wengi wanaotaka kusikiliza.
Watu wengine. True that, true that, true that.
Kwa hiyo kujijua na kujua mazingira ni muhimu sana kwa sisi wa taaluma ya habari.
Password kutoka kwa Hudson Kamoga hiyo, na sio tu wanahabari, hata mwenyewe kwenye maisha yako ya kila siku. Je, wewe ni mfanyabiashara, unachoma vitumbua, unauza samaki, unauza ndizi, matango, unauza matikiti na chochote unachokifanya, wewe mzee wa IT, wewe mchungaji, wewe sijui nani. Je, kila siku una kitu kipya unachokiingiza kwenye akili yako? Ndicho ambacho Hudson Kamoga ameweza kutuambia. Hii ni Chimbo, A School of Thought. Tunapiga story kwenye chumba chetu cha nywila. Hudson, lakini mbona ulioa na miaka 26? It was too early.
No, oh, yes, it was lakini 26, lakini it was no.
That was too early, my friend. 26. Mwili ulikuwa unawaka moto sana. Miaka 26 baba.
It wasn't too early.
Hivi kuna watoto wangapi leo wa miaka 26 bado wanagombea mandazi nyumbani? 26. 26.
Moja ni hivi. Mi napenda sana watoto.
Sio kwa mbele sana nani?
No.
Okay, sawa.
Yes. Yani kwa sababu ngoja nikwambie moja, na watu wajua watu wanaweza kuwa wanajidanganya kwamba eti naoa kwa sababu ya tamaa.
Kupunguza tamaa.
Ukweli ni kwamba tamaa zinawaka zaidi ukioa kuliko kabla hujaoa.
Mmesikia nywila, vijana wote ambaye mjaoa, mwili unakimbiaga, ukioa tu unaanza kila mtu unayemuona unatamani umalizane naye.
Yani that is very very very, kwa sababu ni sawasawa uwe umeyazuia maji yasitoke,
Alafu
yanakuwa hayana athari kuliko unavyoyafungulia
ukishafungulia utabomoa madaraja huko.
yanakuwa na athari kubwa zaidi. Kwa hiyo ukioa eti kwa sababu ya tamaa, nafikiri ni umeoa kwa sababu mbaya.
Kwa hiyo you are not too early to get married. Okay.
Yaani umeoa kwa sababu mbaya, kwa sababu sio kweli, kwa sababu wanaotoka nje ni wengi waliooa kuliko ambao hawajaoa.
Ni wengi walioa. Hawajaoa na kuolewa.
Kwa hiyo hiyo sio tiba.
Sawa. Kwa hiyo wewe tu ilikuwa ni malengo yako.
No, mimi kwanza nilikuwa napenda watoto.
Ako utamani kuzaa watoto mapema.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kimoja, nilikuwa naangalia nisingetamani mtoto wangu wa kwanza au mtoto wangu yani tu sasa nimestaafu afu siwezi, yani okay.
Akuite babu.
Lakini kila jambo mimi naamini kila jambo, unajua kwenye Bible inasema hivi, nasema nasi tunajua kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi na wale mpendao katika kuwapatia mema.
Na wale wapendao.
So in everything Mungu anakuongoza kwa sababu you get the right person. Ingekuwa ni kwamba nimeoa vibaya, ningekuwa nimeoa vibaya tusingekuwepo mpaka leo.
Yeah. Ungekuwa unalia leo. Kwa kweli.
Na mwezi wa tarehe 6 mwezi wa 11 natimiza miaka 20 kwenye ndoa.
Shout out. Woohoo!
Kwa hiyo ningekuwa nimeoa vibaya, ingekuwa imesha kushilia huko mbali.
Nilitaka kuongea kitu kimetoka. Ingekuwa shida. Sawa, asante sana.
Kwa hiyo
Hiyo kwa hiyo kwamba ilikuwa ni wakati. Kwa hiyo nywila nyingine ni kwamba ilikuwa ni wakati tu.
it was wakati. Yeah, it was wakati.
Na nywila ambayo ameitoa hapa anasema kama ni kijana hujaoa hujaolewa, usikimbie kuingia kwenye ndoa kwa sababu unahisi kwamba anataka kujizuia kwa sababu ya tamaa zangu.
Na utafeli dakika 2.
Hiyo sio sawa. Uoe tu kwa sababu ni mipango yako ya kuoa, si ndio?
Yes.
Hudson, kuna nywila wakati tunamaliza nywila yetu ya mwisho. Unafikiri ni nini kilifanya the late John Pombe Magufuli akaamua kukuchagua uwe mkurugenzi wa halmashauri ya Mbulu? Yaani katika fikra zako tu. Na unakumbuka na ile maneno ya Ruge, ukitaka kuwa mkubwa usifanye vitu vya kitoto. Nakumbuka maneno ya mama anakuambia usipende kuendesha gari, penda kuendeshwa.
No, kwa kweli nikisema kwamba labda kitu fulani kilisababisha niteuliwe, nitakuwa muongo. Na sinaga clue why.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje sina. Kwa sababu yanakuwa ni mambo ya siri, yanakuwa ni mambo ya kwake mwenyewe na mifumo yake.
Kwa hiyo hata ninapotoka mahali pa hapa ninapelekwa hapa, yani hujui. Ukishakuwa ndo maana ya tafsiri halisi ya utumishi, unatumwa.
Utumishi wa umma.
Kwa hiyo ukishakuwa mtumishi wa umma, wakati mwingine ndio ile kwamba unakuwa kama huku unasema sasa mtumwa wa Yesu. Yaani huna mambo yako mwenyewe.
Akiamua huku unaenda.
Akiamua kesho kushoto ni kushoto, kulia kulia. Kwa hiyo kwa kweli sina clue ya kusema Mheshimiwa Rais ilimpendeza kwa sababu moja, aliona hiki, aliona hiki.
Aliona hii mbili tatu.
Kwa sababu kaka wako wengi sana kama mimi.
Hujui.
Kwa hiyo alichokiona sijui. Kwa nini sijui. Huwezi kwenda kumuuliza sijui.
Ilikuwaje? Huwezi.
Na pia
Na bahati nzuri alishakufa, huwezi hata kumuona ukampigia simu ukamwambia ilikuwaje.
tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais anapofanya mambo masuala ya uteuzi ana mifumo mingi, ana washauri.
Mengi.
Kwa hiyo huwezi kujua hiyo.
True that. Okay, nisaidie cha mwisho. Nisaidie hapo cha mwisho, nijibu vizuri. Natamani bahati nzuri kabisa tangu uliteuliwa sijawahi kuona nikakuuliza, tell me the feelings. Na kitu gani kilikuwa cha kwanza? Sijui umeelewa. Nani kwenye message ukaona kwamba hongera mzee, tell me how was that? Ilikuwaje?
Kwa kweli kwa sababu kwanza ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 9 2016.
Hapo hapo kuna watu ambao hawajui tarehe za watoto wao wamezaliwa lini, lakini wanakumbuka.
Na ilikuwa Jumamosi. Na nilikuwa saluni na kwa Bushiri Mwenge pale.
Kwa Bushiri.
Naenda nanyoa, naenda kufanya MC.
MC siku ile walipata shida sana eh.
Na nimerudisha hela za watu nyingi brother.
Kwa sababu kama mwezi wa 6 ilikuwa ni pik.
Hii ilikuwa mwezi wa 9. Ilikuwa kuna harusi nyingi sana mwezi wa 10, kwa hiyo
Hebu mwezi wa 9. Hiyo ni high season kwenye harusi sana. Mwezi wa 9, 10, 11, 12 high season mwanangu.
nilikuwa nishakula advance za watu nyingi sana.
Jesus, Jesus.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye harusi siku hiyo, na ndio ilikuwa harusi yangu ya mwisho nilifanyia hapa Mbezi Beach, ukumbi gani sio hapa.
Hivi harusi uliweza hata kuifanya kweli siku hiyo?
Nilifanya.
Maana basi utakuwa kwa konki.
Kwa
Mimi ningekuwa ni ukiwaza uteuzi bwana unaanza kufikiria maharusi sasa naenda kuapishwa.
hiyo nimepata, nilikuwa saluni kaona mtu ametuma message, kaka hongera bwana.
Hongera ya nini?
Tena wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni Bukuku.
Yule mchekeshaji.
Huyu mwenye shangwe, John Bukuku mwenye shangwe nini? Full Shangwe blog.
Okay.
Ya mwandishi wa habari mmoja. Kwa ndo akaniambia, kaka hongera bwana nini? Hongera nini?
Hongera ya nini?
Sasa ghafla naona message.
Hongera.
Okay, kuangalia na ndo nikaona ule mkeka. Basi. So the rest became the history.
It's the history.
Kaenda tumefanya kazi, namshukuru Mungu kwa kama yote ambayo nimetumikia na imeenda, nimejifunza mengi.
Me.
Nimejifunza really kuwa Mtanzania. Kati ya vitu ambavyo huwa navitamani vingeweza kuwa na vijulikani na vingeweza kufundishwa vizuri sana kama nchi ni concept ya Mwenge wa Uhuru.
Tell us about.
Mimi kwa mimi matamanio yangu ningetamanigi ile concept ya Mwenge wa Uhuru ingefundishwa vizuri sana sana.
Ifundishwe vizuri kwa vizazi vyote.
It is powerful and perfect kwa nchi yetu.
Nini ambacho hatukijui?
Viko vingi, lakini moja ambavyo inahamasisha umoja ni naamini nimekimbiza Mwenge wa Uhuru, kwa maana amini kwamba nimehost Mwenge wa Uhuru katika halmashauri yangu kwa miaka minne.
Tuambie viwili tu.
Namna ambavyo kunakuwa na ile vibe ya umoja na mshikamano kwenye wilaya, kuto kujalisha huyu ametoka chama gani, ametoka dini gani, ametoka wapi, ametoka.
Nani ni nani?
Very nice. You feel, yani kuna ka vibe fulani hivi ambapo kwa kweli kuna concept nzuri sana.
Asante sana Chimbo School of Thoughts, umeendelea kutufuatilia na kila kitu umekipata. Hudson Kamoga anapiga naye story kwenye nywila ambazo zimemfanya yeye awe hivi alivyo. Mmoja ambayo nimeondoka nayo, usije ukamdharau mtu yeyote unayekutana naye kwenye maisha yako, kwa sababu huwezi kujua ni nani anaweza akakuzungumzia wapi, halafu na kitu kingine kaendelea. Nywila ya pili ya Hudson ambayo naweza kaikumbuka, kijana, una umri wako mzuri, unaweza ukafanya chochote na ukafika mahali pengine popote na kila kitu kikawa kizuri zaidi. Lakini nywila nyingine ya tatu ambayo nimepata kwa Hudson Kamoga anasema kwamba kuna dhana ya mwenge ambayo tungetakiwa kuelewa vizuri namna gani wanaleta vibe ya umoja. Na unajua na watu wakiwa na umoja siku zote wanaweza kuwashinda kabisa na ukaweza kuendelea mbele. Mimi ni Harris Kapiga, asante kwa sababu tulikuwa sote kwenye chumba cha nywila cha Chimbo School of Thought. Tunahama sasa na mlango ndio tunaufunga wa chumba hicho ili tuweze kufungua mlango mwingine wa Mastermind. Thank you.
Chimbo School of Thought, asante sana kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi na kila kitu ambacho tunakizungumza. Nilikwambia mwanzo nikasema hivi, ukiwa kwenye machimbo ya madini ni wewe mwenyewe tu unaamua uondoke na burungutu gani kubwa kwa jinsi ambavyo unaamua kuchukua kitu alafu kukifanyia kazi. Kuna wengine wataondoka na makilo 3, kilo 4, kilo 5, lakini pia kama unasikiliza na huku kwingine unaweza kuondoka na kadunchu na isiwe vizuri zaidi. Hudson Kamoga tunapiga naye story, ni kati ya vijana wapambanaji ambao mimi nawafahamu kwa muda na wamefanya mambo mengi mazuri na imekuwa vema zaidi. Ameigiza. Du. Jamaa amekuwa hivi, modeling Kiswahili inasanya. Maana mitindo, modeling ni nini?
Sio mtindo. Sijui.
Jamani, modeling ni wale watu ambao wanaenda kupigwa picha kwa ajili ya matangazo.
Kiswahili.
Hudson kashapigwa picha.
Tangazo langu la mwisho kabisa nilifanya lilikuwa la Nyati Cement.
My friend.
La video. Ndio la mwisho mpaka nimeenda kufanya kazi bado tulikuwa bado linaruka.
Ilikuwa inalenga.
Mpaka leo nilikuwa naliangalia YouTube.
Ulivyokuwa kijana kadogo. Hudson amefanya matangazo, lakini Hudson yeye pia ametangaza. Hudson amefanya UMC, Hudson amehamasisha watu, Hudson amefanya kazi kama customer care. Call center alikuwa anafanya kama ni call center.
Yeah, call center. Yes, nimepokea simu ya call center kabisa.
Umeona eh?
Habari sasa hizi, salama salama, hivyo.
Nzuri nzuri, shikamo. Hamna shikamo inakuwa.
Hamna shikamoo. Nikusaidie tafadhali, naomba nikusaidie tafadhali.
Hudson amefundisha watoto.
Yep.
Hudson amefundisha walimu. Hudson amefundisha Biblia. Hudson ametangaza, mtangazaji wa kipindi cha redio cha asubuhi, kipindi cha redio moja inaitwa Press Power.
Nimeimba. Principal.
Lakini baada ya pale Hudson ametangaza Clouds 360 asubuhi.
Nimeimba pia.
Hudson pia mwimba. Jamani, basi una matalanta lukuki mzee.
Sasa hivi siwezi sasa.
Kwa sasa hivi ni mtumishi wa serikali ambaye anaenda kupiga sura. Okay, Hudson, katika safari zako hizo zote ulikuwa umepita, lazima kuna watu ambaye pia walihusika. Hapa ndio hao tunawaita kina mastermind.
Yeah.
Mastermind ambaye ulimuona alafu akasema no, huyu jamaa amenisaidia. Amenisaidia. Najua unaweza kuwa wengi sana na tusiwataje, lakini angalau kuna wachache ambao unaweza kuwataja, tukawapa maua yao, tukaambia brother and sisters, if kama bado wanaishi, asante sana, mambo mengine yakaendelea mbele zaidi.
Msingi mmoja wa mastermind ambao mimi kwangu, kwa wote ambao nimekutana nao na nimeona spirit za wote, wana spirit zinazofanana. Moja, wanatamani uwe mkubwa, hata ukiwa mkubwa kuliko wao haiwashtui, haiwaumizi.
Hawashtui, haiwaumizi.
Yaani wao wanafurahia mafanikio ya kwako kuliko failures zako. Na Mungu amewasaidia waweze kuona ukuu ulioko ndani yako hata mwenyewe.
Hata kama mwenyewe huoni.
Kwenye psychology ya watoto kuna window moja inaitwa Johari's window. Inaelezea hizo four quadrants, ambayo kuna mambo unayo wewe unajua kwamba una uwezo huo na watu wengine pia wanajua una uwezo huo. Kuna nyingine kwamba wewe unajua una uwezo huo ila watu wengine hawajui uwezo ulionao. Nyingine watu wanajua uwezo ulionao na wewe mwenyewe hujui uwezo ulionao. Ya mwisho ni watu wanajua wewe, watu hawajui na wewe hawajui na wewe mwenyewe hujui kama unao, ila environment huwa inakuja kuibua. Kila mtu anashangaa, wewe unashangaa umeweza na watu wanashangaa, sasa kumbe huyu jamaa anaweza, tumpe hapa hapa. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ni wa muhimu sana katika jamii yetu, na hasa yani Mungu angekuwa anasaidia walimu wangekuwa wana hiyo roho, na wapo walimu wazuri sana ambao wanamsukuma mtoto kwa sababu wameona na uwezo fulani. Kwa hiyo hawa ni wa muhimu sana. Lakini kingine ambacho inaweza ikawa labda ni moja ya nywila au whatever, lakini mimi huwa nasema nimefikia mahala kusema kwamba ukipata nafasi ya kumsema mtu popote, mseme vizuri.
Sawa.
Kama huna zuri juu yake, nyamaza.
Hii kunatakiwa kwenye nywila lakini imefika kwenye mastermind.
Na mastermind wote wana hiyo capacity.
Yani Hata kama hakuona, hata kama hayuko kwenye uso wako,
Yani hata kama yani akikutazama anajua kabisa hali si, yani ana mabovu mabuvu mengi, lakini Mungu amewasaidia kuwa na uwezo wa kuona mazuri kuliko mabaya.
bai mengi ya kutosha. Kizuri. True that. True that.
Umeona?
True that.
Kwa hiyo wako wengi. Ukitaja Harris Kapiga mmoja wapo. Mimi nimekutana na Harris Kapiga mmoja.
Nipigeni makofi basi jamani.
Na ni kweli Nimekutana na wewe bwana Amana Vijana Center for the first time nafikiri 200 something.
Nimetajwa. Something 99 something.
Yes, 99 kama 1990 akanipa nafasi ya kuingia Praise Power bila kwamba sikuwa sina taaluma yoyote.
Napewa maua yangu hapa eh?
By then nafikiri ndio nilikuwa namaliza CB, kind of CB nilikuwa nafanya marketing.
CB. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa niko Airtel, lakini bado pia nilikuwa nafanya, najitolea Praise Power nafanya. Kwa hiyo nilipata ile nafasi, na kwa sababu ya kunipa nafasi
Praise Power.
Praise Power kwa namna pekee kwenye Tanzania Gospel Music Awards, kama sio Gospel Star Search, ndio tulionana face to face na Bosi Ruge.
Nairobi. Yeah.
Kwa hiyo you see the connection, huh? Na Bosi Ruge wewe ukaniintroduce kwake, aliponiita ndio akaona na akaona ule uwezo wa mimi naweza kufanya nini. So ni point moja kwenda nyingine, ni watu kabisa.
Basi nacheka, unajua kichwa nichekesha nini? Naomba nicheke sababu itakuwa vizuri tunaongea hivi. Ruge aliniita kwa siri. Yaani alikuwa ametuona, alikuwa na Chris, amekuwa na wewe, Hudson Kamoga, ameona Luvanda, ameona mimi, tulikuwa na nani mwingine tena rafiki yetu. Those four kind of.
Yeah.
Wakati huo tuko hivyo na tuko moto vijana hivi. Akaniambia hivi Harris, hivi kweli nyinyi mmeokoka au mnazuga? Yaani siwezi kusahau mpaka leo. Hivi kweli nyinyi Harris, hebu tuongee ukweli. Nikimwona Hudson, nikimwona Luvanda, nikimwona Chris, nikikuona wewe. Maana
Tofauti.
mbona mmeokoka nyinyi au mnaigiza? Nikamwambia boss, sisi bwana kindakindaki.
We are serious.
Yeah, very very serious na tunajua tulichokuwa tumekiamini.
Yeah.
Kwa hiyo hata wakati ule wa kwenda kuambia bwana Hudson bwana anaweza yuko, haikuwa shida sana.
Na mimi, yes, during my journey hiyo, the mastermind ni Mungu kwangu, kwa maana ya kwamba point zote ukizigusa ni point ambazo zilikuwa zinamhusisha Mungu mimi kukutana na watu.
Amen. Amen. Amen.
Umeona, nikutana na Amana Vijana Center, the center ya Mungu.
True that. Kwenye masuala ya Mungu.
Nikutana na Carlos Kilimbai ambaye nilisogea pale kwa maana Patson Soba ambaye sasa hivi mtumishi wa bunge ndiye aliyenipeleka Amana Vijana Center, na nikaa naye sana, kakutana na Pastor Abeli.
Ni mambo ya kimungu. Kukutana kina marehemu Abel. Okay.
Kutoka pale Harris Kapiga, Ruge Mutahaba, kuna hapo my brother Moses Bujaga, kuna Apostle Onesimo Ndegi.
Ndege.
Ukikuja huku unakutana na watu sasa wengine
Watu wengine sasa ambao tunaweka kwenye box yao.
unaweka kwenye box ambao sasa anakutrain kuwa vile ambavyo unatakiwa kuwa na kukusaidia kuona mambo kwa namna ambavyo unatakiwa kuyaona.
True that. Asante sana Hudson Kamoga, wewe ambaye unatufuatilia kwenye Chimbo School of Thought. Nini tunataka kukiweka kwako ni kwamba maisha ni mchakato. Tukiongea leo kama unaona Hudson Kamoga amepita, amefanya, amefika kwenye rank za juu kabisa, ni amechakatwa, amepita hapa, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa anavizungumza vinaweza vikatusaidia pia kwenda mbele. Kikubwa amekizungumza akasema kwamba mastermind yeye mkubwa ni Mungu. Wakati tunazungumza na wewe, je, Mungu ana nafasi gani kwako? Unakwenda nyumba za ibada, unajihusisha na masuala ya kimungu, unafunga, si ndio? Unasoma msahafu, unasoma Biblia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ukaona kuna maendeleo yetu mengi yanapatikana hapo na inakuwa vizuri. Mimi ni kushukuru sana. Ungepewa dakika 2 za kuongea na vijana wa Kitanzania ambao wanakusikiliza leo, nini ungewaambia kutokana na safari yako kwako? Yeah.
Moja ningewaambia hivi, waheshimu baba na mama. Heshima sio ya kusema shikamoo, lakini ni heshima ya kuwathamini baba na mama.
Amen. Amen to that.
Hawa wanaweza kuwa ndio pia first mastermind. Mi nasema hivi, hata kama baba amekumistreat, hata kama mama amekumistreat, yani haiondoi kuwa mama, haiondoi kuwa baba, haiondoi wewe kumkosea heshima wala adabu. Kwa sababu moja, mama angefanya alichokuwa ambacho angefanya, usingetoka.
Kabisa. From day one.
Yaani utoki.
Angati mzee limenichosha hili. Na kuna na flash tu lenyewe liko tumboni na litolea mbali huko.
Yaani hapa wangekuwa na option nyingi. Yaani kuna watu ambao wamejaribishwa kutolewa, kuna watu ambao wamejaribishwa kuuawa wakiwa udogo, kuna ambao wamekataliwa lakini ikagoma.
Leo yupo. Hata kama alifanya kitu ambacho sio cha kibinadamu, haibadilishi kwamba ni mama au ni baba. Hata awe mlevi kupita, yani hata aweje, yani mthamini. That is ninakiona cha msingi sana. Lakini kwa vijana, moja ambacho ninachojua kwamba tambua uwezo wako, kuwa king'ang'anizi kwenye jambo lako.
Kwenye jambo lako.
Ndio ile wanasema wenzetu aggressiveness. Usiambiwe kufanya jambo ukasema siwezi,
Mnasikia?
kwa sababu lile ambalo unasema huwezi, kuna mtu mwingine mwenye macho mawili kama ya kwako, yuko kama wewe, anakifanya somewhere
Na kwa ubora zaidi.
na kwa ubora. Kwa hiyo ukipewa kitu cha kufanya, hata siku moja useme siwezi. Yani kichukue, tafuta mtu ambaye anakijua, nenda mwambie hivi kitu fulani fulani kinafanyikaje, kwa sababu aliyekupa inawezekana yeye ameona unaweza, na ndio njia yako ya kutobozea.
Una uwezo.
Kwa hiyo usikatae kitu ambacho unapewa, ambacho unless kama labda hiyo ni kinahusisha kuua maisha ya mtu, kwamba mchome sindano afu mimi sio daktari. Sawa. Kwa hiyo hayo ndio ambacho ninaweza kusema kwa vijana wenzangu, lakini I'm so proud na vijana wa Kitanzania wana uwezo mkubwa mno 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 kuliko nchi nyingi zinazotuzunguka tulizonazo, na tunaweza tukafanya maajabu kwa nchi yetu ya Tanzania.
Uwezo mkubwa.
Tuipende nchi yetu, ndio nchi pekee. Mimi nasema hivi, tuwe wa Tanzania, tusiwe raia wa Tanzania, tuwe wananchi.
Sio wananchi.
Mwananchi hana sehemu nyingine ya kukimbilia.
Kabisa.
Tanzania ndio nchi yetu, Tanzania ndio mama yetu, tuipende.
Asante sana. Kuna mwalimu yote unamkumbuka, labda mwalimu wa Kange?
Mwalimu wa Kange, mwalimu wangu wa primary, na ninamshukuru Mungu mpaka leo yupo yule mama.
Mi Kange nimei.
Mpaka leo yupo.
Mpe maua yake basi.
Na kipindi ananifundisha alikuwa mzee.
Mpaka leo yupo.
Mpaka leo yupo. Ni mwalimu,
Sasa sijui ni nani. Kama kikongwe.
kwa kweli ni mwalimu anaitwa Mwalimu Mabena.
Wow, long life.
Mama Mabena, mama, kuna walimu wawili walinifundisha darasa la kwanza na la pili ambao mpaka leo wapo na nawakumbuka vizuri sana.
Sijui yuko wapi. Mungu atunze.
Mama Mabena, mama wa pili anaitwa Mama Kihama, na mama mpaka leo ni mama yangu, yupo, na kwa kweli hao ninazidi kuwaombea maisha.
Walikuwa wanakufundisha kwa wazee. Sasa leo wakoje?
Yani kwa mfano tena at least hata Mama Kihama hakuwa mzee sana by then.
Wanaongea, wana meno.
Lakini Mama Mabena alikuwa mzee. Yani kipindi naanza mimi la kwanza ni mzee sana.
Basi walimu wanaishi maisha marefu, labda wanafanya kazi nzuri sana.
Nafikiri Mungu amewapa kuona mafanikio ya watu waliowafundisha, alafu wanaridhika.
Ya watu ambao waliwaona wakati hawajafanikiwa.
Yani anajisikia vizuri.
Nafikiri ni roho nzuri sana hiyo.
Na mimi mama wakati naoa alikuwa ameshastaafu, Mama Mabena alinipatia zawadi ya sahani mbili.
Wow.
So Mwalimu Mabena kiukweli, huwa najisikia bado yuko Tanga.
Sijui yuko wapi, yuko Tanga bado?
Lakini mwalimu mwingine ambaye alinifundisha darasa la 7, ambaye alinifundisha hesabu, na ndiye mwalimu aliyenishauri kwenye cell phone kujaza Garanosi, Mwalimu Ramadhani Mafita.
Wow. Okay. Okay. Na yupo.
Na alikuwa by then yupo. Na by then alikuwa ni mkuu, ndio mwalimu mkuu.
Wow.
Kwa hiyo hao watatu kwa kweli nawapa maua yao na asanteni sana.
Asante. Asante sana. Tumemaliza, tumetoka kwenye chumba cha Mastermind tukiwa na Hudson Kamoga. Kikubwa mimi naweza nikakiweka hapo, amesema kwamba kusifia watu, ku appreciate watu kwa vitu walivyovifanya sio kitu kibaya.
Sasa nikimsifia Mama Bena kweli mimi ni chawa.
Ni huyo kwanza leta neno chao tumtafute, alafu tumfunge katika ulimwengu wa roho, tumhamishe kwenye nchi yetu katika ulimwengu.
Ametukosea sana.
Asante sana. Kinachokuja ni wrap up na Jordan Senye. Ilikuwa chumba cha kwanza, ikawa chumba cha pili, ikawa chumba cha tatu, na tunamaliza na chimbo wrap up na Jordan. Jordan, what's up? Mambo ni aje?
Mambo ni poa, mambo ni poa.
Tunamalizaje chimbo leo?
Hii ni Chimbo Wrap Up na mimi ni Jordan Senye.
Aha.
Nakuletea kitu kimoja kizuri. Wanasema ukiweza kuzitunza senti, shilingi zitajitunza zenyewe.
Okay.
Ukiweza kuzitunza senti, shilingi zitajitunza zenyewe kwako. Nini namaanisha?
Unamaanisha nini?
Yani kila kitu huwa kinaanzia kwa udogo. Hata vitu vikubwa tunavyoviona sasa hivi vilianza kwa udogo sana.
Okay.
Yani ukiweza kuzitunza hizi senti ambazo unachukulia poa kama ni ndogo, shilingi baadaye kwako zitakuwa zitakupita, haziwezi kujitunza. Lakini kama unaweza kuzitunza hizi kwa udogo huo, baadaye unaweza kupata vitu vikubwa.
ambavyo hukuvitarajia.
Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha unachokiona kinaanzia chini.
Vinaanzia kwa udogo sana.
Kwa hiyo kama una kitu chako kako chini, una biashara, umeanza kuuza karanga za 200, it's okay. Umeanza shule, umeanza kusoma, unataka kureceipt, it's okay. Kama umempenda mtu afu hela huna, anza kumsalimia.
Labda
Kama unaanzisha kimidia chako mwenyewe, una kamera kako kadogo ka simu, anzia hapo hapo, si ndio eh?
anzia hapo hapo, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Asa.
Tukija kwa kaka Kamoga hapa Hudson, yeye hakuanzia tu from the way akawa tu mkurugenzi wa halmashauri ya Mbulu, lakini alianzia kufundisha watoto wadogo kule kindergarten, akaenda akafundisha vijana, akaenda akawa customer care Celtel kipindi hicho, anaenda na grow.
Okay. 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 Ana grow.
Kwa hiyo vile visenti vidogo alikuwa anavitunza, akawa mkubwa mpaka sasa hivi ni mheshimiwa.
Akawa superstar wa Prince Power. Mheshimiwa.
Na kujisifia pia ni sawa.
Of course.
Yes.
Sasa usipojisemea nani atakusemea babu?
Mimi ndio nilikuwa mtangazaji wa kwanza kupigiwa simu na rais.
Kwanza na rais.
Kwenye 360 kipindi hicho, eh?
Magu
Yes.
And it was even reported BBC.
Kweli.
Yes.
Na mtangazaji apigiwa simu na rais.
Yeah, ikaandikwa. Tafuta hata Afrika.
Mama mia.
Wewe tafuta Afrika, mtangazaji wa kwanza kupigiwa simu na rais, eh?
Ngoja kuchekesha. Sikiliza sasa, huko Afrika umeenda mbali. Sikiliza nikwambia, huko umeenda mbali. Tunamaliza ina hapa kwamba ni nzuri tu.
Kwa hiyo kujisifia sio mbaya.
Sasa mimi ambaye nilikufanyia connection sasa kupigiwa simu.
Lakini nimependa wrap up.
Yeah.
Hii it's a biblical based statement kwamba Mungu anatumia that principle kwamba ukiwa mwaminifu kwa kidogo,
Yes. Okay. Amen.
Yes.
Mungu atakupandisha kwenye makubwa.
Zaidi.
Mtu ambaye sio mwaminifu kwa shilingi 10 asikudanganye kwamba mimi nikiwa na milioni 20 mimi nitatoa.
Utakuwa mwaminifu.
Asipoweza kutoa akiwa ana shilingi 100, hata angekuwa na milioni 800 hawezi kutoa.
Natamani nilikuwa naiongea kanisani kwa fungu la 10. Basi sawa, asante sana. Hiyo ilikuwa ni Chimbo Wrap Up na Jordan Sen. Mimi naitwa Harris Kapiga kwa niaba ya wakili msomi Henry Mwinuka. Tunakushukuru sana, tukutane tena mahali pengine, amini siku nyingine tena kwenye SnS YouTube channel, lakini Clouds FM saa 9 mpaka saa 10. Asante.